Bwana, kama kawa kama dawa, mambo vipi wewe unayetazama video hii? Bwana, hatimaye mazishi ya msichana aliyetendewa unyama kwa kubakwa na wanaume zaidi ya 6 na hatimaye kuuawa amepumzishwa kwa kwao Gem, Siaya County siku mbili zilizopita. Sheila Lumumba ambaye duru zinasema aliuawa kwa sababu ya kijinsia, nikiwa na maana ya kwamba Sheila Lumumba alikuwa lesbian ama naweza kumuita msagaji. Ila wakati wa mazishi yake, mashirika ya kutetea haki za kibinadamu yaliomba serikali iweze kuchunguza waliofanya kitendo hicho cha unyama na sheria iweze kuchukua mkondo wake. Sheila aliuawa kinyama kwa kunajisiwa na wanaume zaidi ya 6, wakamvunja mguu na kumchoma visu mara kadhaa hadi kwenye macho yake mnamo tarehe 19 mwezi wa 4 mwaka 2022 maeneo ya Karatina. Polisi bado wanachunguza kisa hicho, ila wanaharakati wanasema aliuawa kwa sababu alikuwa lesbian. Nikimnukuu kakake marehemu Sheila Lumumba alikuwa na haya ya kusema.
Walimfanya vibaya, like I was at the crime scene. They really did her bad. I just want justice for my sister. Like the public, you can stick with us and help us to get justice.
Umemsikia mwenyewe kakake marehemu Sheila Lumumba mwenyewe, mtazamaji wangu. Kusema kweli, familia hii inadai haki. Na kama una maoni au mapendekezo, basi hakikisha umeniachia hapo chini kwenye comment section. Na kama ndo mara yako ya kwanza kuwa kwenye channel hii, basi hakikisha unabonyeza hiyo alama nyekundu hapo chini, na pia usisahau kubonyeza alama ya kengele. Bwana, mimi naitwa Rish Mizuka aka Rish Mizuka Soldier kutoka Mizuka Media. Bwana, inshallah.